Hapa tulipo ndipo ambapo historia inaandikwa. Klabu ya Simba wanaandika historia nyingine ya ubunifu kubwa na ambayo inaweza kuchukua miaka hedari na hedari kufutwa. Klabu ya Simba makao makuu yao ya kihistoria hapa mtaa Msimbazi wanaweza kubandika bandiko kubwa ama shuka kubwa ama tangazo kubwa ama tambara kubwa lililobandikwa neno ubaya ubwela, ubaya umerudi. Simba Sports Club mwaka 1936 ndio ilizaliwa. Msimu wa 2024-25 ndio huu unaoelekea, na tayari Simba kuelekea wiki ama kilele cha Simba Day tayari wanafanya tukio kubwa na la kushtusha kama sio la kuogofya kwa wengine. Wanaweka bandiko kubwa lililoandika ubaya ubwela, wakiwa wanaongozwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba mwite Ahmed Ali, semaji la kafu, semaji la boli, semaji la dunia. Hiyo ni ishara kwamba Simba wapo tayari kwa vita ya msimu mpya, wapo tayari kwa vita ya tarehe 3, lakini pia wapo tayari kwa vita tarehe 8 kwenye mechi dhidi ya mtani wao wa jadi kwenye kombe ama kwenye ngao ya jamii hatua nusu finali dhidi ya klabu ya Yanga. Tazama umati, tazama umati, tazama umati wa mashabiki wa klabu ya Simba. Tazama chini kwenye jengo hili ukiwa na kundi na mafuriko ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wakisoma bandiko kubwa la ubaya ubwela, na hiyo inaashiria kwamba klabu ya Simba wamezamiria ubaya na ubaya umerejea baada ya kumwona tajiri mwekezaji mwenyekiti wa bodi kwenye asilimia 49 Mohamed Dewji akirejea. Hii ni salamu kwenda kwa mabingwa watetezi klabu ya Yanga. Simba wametumia ujumbe mzito klabu ya Yanga. Simba wanawatisha klabu ya Yanga. Simba wanawapa ubaridi klabu ya Yanga. Simba wanawapa tetemeko klabu ya Yanga. Simba wanawatisha Azam FC. Simba wanaletea balaa Azam FC. Hichi ambacho kinafanywa hapa na Ahmed Ali, Babu Chiko na wengine kwenye kutoka idara ile ya habari na mawasiliano ni ujumbe wa kuogopa ama ni ujumbe wa kuogofya kwenda kwa vilabu kama Yanga na Azam FC ambao hawa ndio walishika nafasi ya kwanza na ya pili na Simba kushika nafasi ya tatu. Ahmed Ali anasema hapa walipo ndipo ambapo kuna kitovu cha historia ya klabu ya Simba, mtaa wa Msimbazi. Mtaa huu umeitwa mtaa wa Msimbazi kwa sababu ya makao makuu ya klabu ya Simba, waite Munyama, wazee wa Lunyasi, Biriani. Wanataka kurudisha ubingwa wa kombe la Muungano, wanataka kurudisha ubingwa wa ngao ya jamii. Simba wanataka kuchukua vikombe vyote, lakini shabaha yao kimataifa ni kuleta ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ahmed Ali akiongoza mamia na mamia na maelfu ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba hapa mtaa wa Msimbazi kupokea bandiko, kupokea zulia, kupokea shuka, kupokea tambara kubwa lililoandikwa ubaya ubwela 24 25. Hii ni inaashiria Simba wameshapiga filimbi ya vita. Simba wameshatangaza hali ya hatari. Simba hawataki udugu tena, wala hawataki urafiki, wala hawataki utani wa jadi tena. Simba wanataka makombe, Simba wanataka mafanikio Afrika, na tayari wameshafanya usajili wa kutikisa Afrika kwa kuwaleta kina Okejepha au Noma, kuwaleta Joshua Mutale, kuwaleta kina Charamok, kuwaleta wachezaji wengi wa daraja la juu kina Mukwala na wengineo, lakini pia wameleta kina Kagoma, wameleta kina Kijiri, wamewaleta na wengineo unaowafahamu wewe na mimi ambao pia siwafahamu, lakini bado wanasema Simba kuna surprise kubwa. Surprise gani? Tunasubiri siku ya Jumamosi tarehe 3. Hii ni mitaa ya pirika pirika nyingi, lakini pirika pirika leo ni moja tu. Pirika pirika ni ya ubaya ubwela, ubwela ubaya, ndicho tunachokisema. Msimbazi, nyondo kasi, vyombo vya usafiri vyote vinasilimu jina la ubaya ubwela. Wanyama wako hapa, klabu ya Simba wako hapa, Ahmed Ali yuko hapa, na sisi waandishi wa habari tuko hapa tangu asubuhi tukiwa sehemu ya historia hii kubwa ya klabu ya Simba.